Nahodha Vincent Ateya, Lincoln Njogu, Jamila Mohammed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya.
Mental referendum.
Hiyo tafanya vipi?
Tutafanya kama Wakenya mental referendum. Kwa nini? Kwa sababu are you saying Kenya ina sheria ama hatuna sheria za kutosha kufanya mambo fulani? Kwa mfano, ni sheria gani tunahitaji ndio watu waache kupora mali ya umma? Yeah?
Kuwafunga ya kuwapeleka
But kuna sheria ambazo zinaweza kuwafunga nyingi sana. Yeah? Angalia zile juzi tumekuwa tukizungumza kuhusu idadi ya watoto ambao wanafanya mitihani wakiwa wajawazito. Unajua? Tukizungumza teenage pregnancies, hao ni mambo ambayo Jamila anapenda sana kuyazungumzia. Yaani unahitaji referendum gani ndio watu waache kudunga mimba watoto wadogo? Unaona? Those are mental referendum. Kwa hivyo urgently tunahitaji kubadilisha mawazo yetu kama watu, viongozi wetu pia wabadilishe mawazo yao, na isiwe kwamba uongozi ni nafasi ya kutafuna. Yaani unataka uwe governor na unajua nitatumia 1 billion kukuwa governor ama 500 million kukuwa governor, na mimi najua within 1 year nitakuwa nimerudisha hizo pesa.
Ntarejesha hizo hela. Aha.
Kwani utaenda kufanya magic gani? Si ni kumaanisha unaingia pale si kuongoza, si kusaidia, ni kutafuna.
Nia yako ni nini?
Angalia magavana wengi kadhaa, haswa wale ambao wameserve 2 terms. Mimi nimesikia wengine wakizungumza wakisema wataunga referendum mkono sana kwa sababu wanataka to create another tier of devolution pale, ili kuwe na regional governments, ili wawe super governors ama regional governors, eh? Kule Pwani, Western, Mount Kenya. Yani kwa mfano uwe regional governor wa Central Kenya, ama uwe regional governor wa North Rift, ama uwe regional governor wa Central Rift, ama regional governor wa Coast. Ukiangalia sasa mtu ambaye ataunga mkono referendum kwa sababu hizi, basi unaona kuna tatizo. Angalia democracy ambazo zimestawi sana. Ukiulizwa sheria zao ziko vipi, unaona wamechukua nafasi kubwa kuimarisha institutions, ili hata ukiwa rais leo ama mtu mwingine awe kesho ama mtu mwingine awe siku nyingine, bado kuna taasisi za kutosha na zina mamlaka ya kutosha na zina uwezo wa kufanya kazi bila mambo mengi. Kwa sababu angalia kwa mfano kama IEBC. IEBC imebadilishwa mara ngapi kutoka ECK, IIEC, IEBC, na sasa bado tunapiga debe kubadilisha tena. Ilhali wewe Mkenya wa kawaida ukitia foleni pale kupiga kura, huwa unapiga kura kwa ufasaha, unasema mimi nampigia kura so and so.
Nimechagua.
Lakini kwa nini kuna tatizo la kura hiyo ambayo umepiga na imehesabiwa pale katika polling station yako, lakini safari ya matokeo hayo kutoka polling station kufika Nairobi, hapa katikati kuna issue. Unaona, sasa ni referendum gani unahitaji ili wale ambao wanafanya transmission kutoka polling station ya matokeo, sio ya kura, kwa sababu kura ushapiga kwa uamuzi mmoja. Kwa nini hii transmission ya kutoka kwa polling station kufika Nairobi kunakuwa na tatizo?
Hiyo referendum ya kiakili unayozungumzia.
Hapo ni hiyo ni referendum ya kiakili, kwa sababu kwa mfano kama watu wataacha kuvuruga kura, basi hakutakuwa na mabishano.
Jambo moja la mwisho ningezungumzia 30 seconds kabla tuondoke. Jana mawaziri kadhaa wamekuwa wakizungumza kuhusu swala hili la huduma namba, swala ambalo limeendeshwa kabisa na serikali hii, na tukaarifiwa kwamba kufikia jana watu 31 milioni walikuwa wamejisajili, na shughuli hiyo inapaswa kukamilika Jumamosi hii ambapo wanatarajia watu milioni 40 watajisajili. Hiyo ni sawa. Sasa jambo ambalo linanishangaza ni kwamba waziri alipoulizwa, na je, baada ya muda huu kukamilika hii mass registration, ikiwa mtu anataka kwenda kujisajili baadaye anaweza kufanya hivyo? Waziri alisema kwamba hivyo vifaa, hizo kits zitakuwa zimepelekwa kwa afisi ya naibu wa chifu. Yule naibu wa chifu akitaka kukusajili wakati huo ni sawa tu, so iko mikononi mwake. So jambo ambalo linanishangaza, kama yule naibu wa chifu atasema sitaki kumsajili huyu mtu, itakuwa katika sasa yeye ndo anaamua ikiwa utapata hii huduma namba au la. Na tunaambiwa kwa upande mmoja, mimi bado mpaka saa hizi niko confused. Ni lazima au si lazima? Au ni lazima lazima? Unajua haieleweki. Ukiuliza maswali unaambiwa ni lazima, ni si lazima. Mahakama ilisema si lazima, lakini unaambiwa usipojisajili
Na kama mimi nauliza, watoto wako
Ehe.
hautapata huduma.
chini ya miaka 6, wakifika miaka 6, kwani hawasajiliwi?
Ehe.
Hawa si watu?
Watasajiliwa pia bado.
Watasajiliwa, lakini unajua issue, serikali imetuingiza katika trap, na ni trap ambayo lazima tukubali sisi wote kama Wakenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali kwa upande mmoja inasema sio lazima, Sio lazima, hakuna mtu atalazimishwa kujisajili kwa huduma namba.
Ni kikao cha Jambo Kenya.